Wengine wapo wanafunzi?
Tumeshatawanyishwa.
Ah, vizuri sana wajukuu zangu. Leo wajukuu zangu, nataka niwasimulie ambayo ni stori ya kweli kabisa ambayo ilishawahi kutokea hapa hapa kijijini. Zamani kulikuwa na
Wapo konyeji aliyepewa kapewa. Marahaba. Nini shida? Kwa nini unalia? Mwalimu kakuchapa? Hao walimu wako wana matatizo gani? Kwa sababu nimeshawaambia wasiwe na tabia kunipigia mwanangu. Kwa nini wanakupiga?
Mwalimu ameuliza Nairobi iko wapi, nikawa sijui.
Aha, kwa hiyo umeiba Nairobi ya mwalimu, si ndio? Eh? Kwa hiyo Nairobi ya mwalimu iko wapi? Hii tabia ya wizi umeanza lini?
Sijaiba.
Sasa Nairobi iko wapi ya mwalimu? Unakuwa mwizi wewe siku hizi. Umekula wewe. Utakuwa umekula utakuwa umekula, hakuna namna.
Bwana papa papa papa.
Wewe umekula Nairobi ya mwalimu wewe.
Mwache bwana mtoto. Kuna tatizo gani kwa asubuhi yote kupigana na watoto?
Watoto wajinga bwana. Sawa? Huyu amekuja hapa analia. Sawa? Nikamuuliza kwa nini unalia? Akaniambiaje? Mwalimu kamuuliza Nairobi iko wapi? Akasema hajui. Sasa kwa ninavyomfahamu mwanangu, ana tabia kudokoa dokoa.
Kwa hiyo
Huyu itakuwa kaiba tu, hamna chochote.
haki ya Mungu wallahi. Kwanza elimu yako kidato cha ngapi?
Sasa mambo ya elimu yametokea wapi?
Na wewe? Nairobi jamani. Ah, Nairobi ni mji mzee papa. Ni mji upo Kenya.
Sasa mtoto mjinga, babako mimi mjinga, shida tu. Ondoka bwana, nenda shule bwana, toka. Toka, sitaki kukuona bwana. Toka. Mjinga mtupu.
Mwanamke. Mama Njiwa. Mama Njiwa. Mwanamke uko ndani kweli humo? Mbona hata kufanya mambo ajabu? Aha, kaenda wapi huyu?
Wewe umeshafika tayari? Mbona umechukia hivi?
Ulikuwa wapi?
Kwa nimeenda kuteka maji huko napo yamekata tu yamekauka huko kisimani.
Hayo maji yako wapi ulienda kuyateka? Ushaanza.
Jua kali hili maji yamekauka.
Ah. Nani alikuwa mkusimamisha muda wote huko kwenye maji?
Mume wangu nao ushaanza mambo yako.
Ndio mimba hiyo. Haya, niletee kipolo changu mimi jana shenzi.
Polo?
Ndio.
Kipolo kala mtoto. Kipolo kala mtoto.
Mtoto? Wewe nani kakwambia mpe mtoto kipolo?
Sasa hujaacha chochote ndani.
Akianza kuumwa tumbo hospitali utampeleka? Kwanza hapa natakiwa tuame na wasiwasi tu. Vyakula vinaishaisha tu. Mtoto anakula kweli?
Leo tunahama mume wangu.
Ah, kaja tena nataka tuame hapa. Wenzangu wale wanazaa watoto, mimi nazaa kokoto tu.
Nisaidie sasa kukusanya vyombo humo ndani.
Ah. Pambana na hali yako.
Asi unaenda wapi?
Nikute tayari ushajiandaa bwana.
Ah, mi kuhama tena vitu tuhamishe. Ah, kila siku tunahama. Ah, kahama ni mji. Shachoka kwanza mimi.
Ha, tabu haipandi.
Ah. He.
Sasa mume wangu.
Haya.
Za kazi.
Haya, acha kabisa, acha kuniambia habari za kazi.
Kwa nini? Pole, pole na kazi mume wangu.
Huwezi kuamini mke wangu nilichokikuta kule. Wala huwezi kuamini, yani mazao yote mama, mazao yote yamekauka, mazao yote kama tu.
Kuna nini? Oba. Unaona mandazi mume wangu? Bora hata mazao unayoyasema wewe, mimi mandazi hela hata sioni. Deli ila hapa mandazi mawili.
Ha! Wameiba au?
Mimi sijui.
Mazao yakauke mama, eh? Biashara yenyewe ndio hii na yenyewe ikwame.
Mume wangu, hivi kweli unasema ukweli au unanitania?
Tutakuwa wageni wa nani?
Eh?
Ninachokizungumza ni kwamba mazao yote yamekauka kama tulivyoyaacha jana vizuri tu.
Wewe, acha kunitania. Jana nimeacha mahindi yangu yanameremeta, leo yamekauka. Sijui ananitafuta nini? Eh?
Mpaka ndo nadondoka. Tatizo ni nini?
Mimi nimechoka. Hapa kutakuwa na njia ya ushirikina hapa. Mke wangu utakuwa ni uchawi. Ah.
Kwa mchawi anatuonea wivu.
Mimi hata sijui yani. Yaani hata sielewi. Yaani kama mazao tuliyakuta, tuliacha tu vizuri. Leo hii mazao yamekauka yote.
Kweli ni laana.
Hivi unaweza kufikiria nini kama sio uchawi huu?
Mume wangu, mimi hata siamini unaoyasema. Kama ni mchawi anatafuta nini? Kama ni njaa kote imeshakumba.
Bwana, nifungulie hapo mimi niingie ndani. Ngoja nije kwanza, ngoja nije.
Ah, Mungu wangu. Kwa nini lakini? Ah, huyu mchawi huyu eh? Mandazi nimeuza baki mawi lakini hela sioni. Kwa nini hawa wachawi wanatuangia kiasi hiki? Kwa nini asinihurumie hata kwenye mahindi yangu yangeiva nikala, hata biashara achukue yote. Ah, haki ya Mungu.
Hebu kaniletee maji humo ndani. Kaniletee haraka. Fanya haraka huko.
Haya bibi, ikawaje?
Sasa wachawi wote hapa kijijini waliuliwa wote.
Yaani mimi na mke wangu tukalima nyie mkavune.
Wamezidi hao wachawi, wamezidi. Hatulali usiku jamani.
Hivi kuru
Yaani kila siku kwenye mabati kuku kuku kuku.
Yaani hata sielewi.
Mimi kwa kweli leo nimekuja.
Huyu hapa kashafika. Bora kafika. Bora umefika mama.
Mama, bahati nzuri umefika mama.
Tulikusubiri sana. Usijilegeze.
Mama umefika.
Usijilegeze. Nakwambia
Mwanamke mwenyewe muone.
Nakwambia leo huu mguu ulikuwa wa kwako huu.
Najumba ile la uchawi tazama moshi wewe. Mmeka naongea mpaka Hebu muone kwanza.
Huu mguu mimi hamwezi kunilogea mtoto wangu.
Tunakuuliza mwanamke muone.
Sasa hivi sina hata mtoto, mnanilogea tu katoto kadogo.
Yaani mpaka hata pesa.
Mmezidi. Mwanamke wewe.
Mimi tu niwaambie kwamba karibuni.
Ndio bwana shemeji.
Nashukuru shemeji yangu mama kuja na mdogo wangu hapa.
Ndugu alikuwa ananisumbua kweli, mara maembe mabichi mara nini. Sasa tukaona tupite kule kwenye maembe.
Ndio.
Tukasema tupite na kwa kaka tumsalimie huko, maana tumekawia kabisa.
Lakini kikweli muda ambao umekuja sio muda ule wenyewe. Sasa itabidi tu tuishie nje hapa.
Na hata usijali, huyu kashakula maembe huyu.
Pige na miayo tu.
Ashura yuko wapi? Mbona simuoni?
Nimpeleka nani? Porini huko kwa bibi yake huko.
Oh.
Ndio.
Mpeleka kule kwa bibi.
Kwa bibi yake kule. Alafu siku nyingi hujaenda kule.
Ah, sijaenda kumuona mama.
Uende bwana.
Bwana shemeji bwana. Ile Nairobi ya mwalimu mliipata?
Bwana acha mambo mengine.
Ulikuwa unatafuta Nairobi hapo?
Alipoteza Nairobi ya mwalimu ile na mwanae.
Ah, wewe Nairobi tena hiyo utaipotezaje?
Anajaribu kushika kalamoto yule.
Jamani, Pajero inanisumbua. Pajero, Pajero linanisumbua. Haya. Ah, Muba. Salama.
Salama kabisa shehe.
Karibu kijana, karibu.
Naelekea ziwani kuvua.
Njoo kidogo bwana tuongee bwana we. Ah. Jamani, Pajero linanisumbua. Kwa hiyo umesema unataka uende nani?
Naenda ziwani kuvua.
Unajua hata mimi nilikuwa na mpango wa kwenda huko lakini sasa unajua nimekosa yule mtu wa kwenda naye. Lakini kwa sababu wewe umekuja, itabidi twende wote. Unaenda kuloa?
Ndio naenda kuroa samaki.
Mimi nataka niende nikaogelee kidogo pale na nini kidogo. Niweke nani?
Sawa, sawa, itakuwa itapendeza, itakuwa vizuri sana.
Aha. Ngoja kuna kitu kidogo. Kuna huyu unamwona huyu?
Ndio bwana Pamba.
Huyu ni mnyoo.
Sasa bwana Pamba naona mimi nashindwa kumfahamu bwana Pamba.
Kule ziwani yuko mvuvi gani na mvuvi gani?
Yuko Ema na Dele.
Kwa hiyo wewe ulitaka nani kati ya hao wawili afe?
Sasa bwana Pamba unauliza maswali gani au bwana Pamba?
Hamna, tunauliza tu.
Eh?
Na wewe unataka nani afe?
Bwana Pamba masuala gani hao tena?
Asoma siara, mimi nakuuliza ukweli ujue. Wewe unataka nani afe?
Basi utamuua Dele sasa. Ngoja mimi niwahi kuvua bwana. Unaona?
Ngoja basi, hebu ngoja bwana, sondoke bwana. Sawa, unaona huyu namweka hapa.
Ndio.
Unaona hili jiwe bwana? Namweka hapa bwana. Alafu nitachukua hili jiwe. Sawa?
Sasa ili sijue bwana Pamba.
Sawa. Hili jiwe bwana naweka hapa.
Sasa basi umemfunika.
Tukienda kule ziwani wawili, ukimkuta huyu ambaye umemsema yupo katika hali mbaya, dawa yake ni hii.
Mmoja.
Njoo tu hapa mbio, inua ili jiwe, atakuwa salama kule.
Acha masiara yako bwana Pamba bwana.
Ndio hivyo.
Mbona masiara yamezidi sana bwana Pamba?
Unafikiri vitu vingine tukimzaa mzaa zako?
Ni mtu wa ajabu sana isi.
Hivyo. Leo nataka nikakuonyeshe namna ya kupiga ile
Bwana Pamba utakufa wewe bwana Pamba wewe.
wewe. Jamani msaada! Jamani msaada, msaada! Tatizo nini tena? Dele! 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 Dele!
Unajua mengi kuhusu sisi. Sasa ukijifanya mjuaji, unajua kuongea sana, na wewe tutakufanya kama yule tulivyomfanya. Itakukuta kama ilivyokuta mwenzako.
Nini na hebu acha matani yako afu unalia. We. Mume wangu usinitanie sawa? Kwa ndo unalia kabisa. Mume wangu. Nini? Usilie sasa, usiniambie. Nini sasa mume wangu? Nini sasa naomba uniambie. Mume wangu usiniambie. Basi basi. Naomba nini? Nyamaza. Mpaka amekufanyia hivi. Mume wangu. Kwa nini lakini? Ila watu hawatoshi jamani, kwenye biashara mpaka amekutwa na ulimi mume wangu.
Fauzia, ni kwa sababu gani umeniita huyu mzee tukutane hapa?
Ah, nikuita ili tuongee masuala ya kunioa au unaonaje?
Fauzia, unaweka katika wakati mgumu Fauzia. Eh?
Wakati mgumu wakiaje?
Fauzia, tatizo sio wewe Fauzia, tatizo familia yenu Fauzia. Familia yenu ni mbaya Fauzia. Haswa kaka yako yule Kibatari ni mchawi, mchawi, yani ni mchawi, ni hatari katika kijiji hichi, anasumbua Fauzia.
Sikia, huyo ni kakaangu tu na mimi ni mimi. Kwani kaka kama analoga mimi nina...
Hebu kumbuka kaka yako maneno aliyoniambia mimi nakuja kukuoa wewe, ananiua. Kwa hiyo yani Fauzia upo tayari yani mimi mume wako nife. Eh?
Amna, usimsikilize kaka. Kaka hayo ni mambo yake tu, anaongea tu maneno lakini anaweza akakufanya kitu chochote.
Hapana Fauzia. Bado napenda kuishi Fauzia. Familia yangu bado inanitegemea mimi. Mimi ndio kijana wa pekee nilobaki katika familia yetu Fauzia. Napenda maisha yangu Fauzia. Kibatari atakuja kuniua. Kijijini yeye ndio mbaya, ndio mwenyekiti wa wachawi. Anaongoza kijiji kizima Fauzia. Mimi naomba tuachane mama.
Ah?
Tuachane. Fauzia, mamangu ananitegemea Fauzia.
Muba, usinifanyie hivyo Muba. Hiyo ni familia yangu tu.
Hapana Fauzia, siwezi nikafanya hivi Fauzia. Mimi naomba niondoke Fauzia. Kaka yako sija kutukuta hapa, akaja kuwa mengine.
Ah, Muba, Muba naomba unisamehe Muba. Muba, sikia. Hiyo ni familia yangu tu na mimi ni mimi Muba. Naomba unisamehe Muba, mimi nakupenda na niache na nani mimi? Muba, siwezi kuishi bila wewe mimi Muba. Kwa nini nifanyie hivi Muba lakini? Naomba unisamehe Muba. Huyo ni kakaangu tu. Na mimi ni mimi. Kwa nini kaka, kwa nini kaka? Kaka, kunasababisha mimi niachane na mpenzi wangu kaka, kwa nini kaka mimi jamani? Hivi mimi nafanyaje Muba? Siwezi kuishi bila mimi.
Aha, sema nao. Nanitafutia nini? Unanisumbua sumbua tu. Kaka, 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 shida nini?
Wewe naye usimsikilize.
Anasumbua huyu. Aha. Una shida gani na mimi?
Kaka, mambo unayoyafanya hapa kijijini sio kabisa kaka, nakwambia ukweli.
Nani kakwambia?
Sio kwamba nimeambiwa, najionea mwenyewe.
Sasa kama unaona usifumbe macho, umelazimishwa utizame. Aha.
Kwani kafanya kitu gani wewe mpaka kimekuwa?
Sio hivyo wifi. Mchumba wangu kanikataa kwa sababu ya uchawi wako.
Na nitamuua huyo mtu.
Wewe naye umezidi.
Ananisumbua sumbua.
Sio hivyo kaka, hivi kwa nini kaka unataka kuniharibia mimi? Kumbuka mimi ni mdogo wako tu.
Hivi elimu nilionayo wewe unayo?
Hata kama sina kaka. Ila sio kufanya hivyo.
Sasa wewe unashindwa kukaa ukakusaidia kwa mambo mengine uko shuleni ukafaulu, unakaa kuwaza hapa mali mali kuolewa kuolewa.
Elimu ya uchawi hauna hata aibu.
Utakaa hivyo hivyo hapa mjini.
Nitakaaje? Kwanza mimi najuta hata kuolewa na wewe. Wanaume wengine nuksi tu.
Na mwaka huu kujifungua utapata tabu sana nakwambia.
Ati nini?
Itabidi ubadilike kaka, mimi ukaa hivi sitokaa kote tena.
Na uondoke. Mimi nakushangaa kwanza, sasa sijui kwa nini nakufundisha kuruka wewe.
Cheki ulivyo na roho mbaya wewe. Unamfukuza hadi mdogo wako.
Mwende tu. Sasa mna kazi gani hapa mjini?
Unawangia hadi ndugu zako. Yaani mimi nishachoka.
Mkanunue rangi mnibadilishe huko. Kwanza mnanipotezea muda tu hapa.
Nakupotezea muda gani? Mwanga mkubwa wewe. Wifi wewe tulia. Wewe nyamaza. Huyu kumfundisha amekimwachia nyumba.
Ni kweli wifi. Maki mimi mwenyewe nimeshachoka japokuwa ni kaka yangu.
Mimi nakereka, najiuliza hata nikijifungua tu mapema wifi mimi naondoka nyumbani. Sikai kabisa na huyu kaka. Unajua wifi, kaka yako yani mambo anayofanya hapa kijijini yana aibu sana.
Ni kweli wifi, ila ipo siku watakuja wamchome moto.
Unajua mimi mpaka najisikia vibaya kwa kweli. Yaani najisikia vibaya, yaani kuolewa na huyu mwanaume.
Na mimi ndo hivyo, ila basi tu kwa kuwa ni kaka yangu.
Sina jinsi.
Umekuwaje wifi? Eh? Umekuwaje wifi yangu? Wifi. Umekuwaje wifi?
Kamwite kakako.
Wifi, umekuwaje?
Kimbia kamwite kakako huko, uchungu unaniuma.
Kaka!
Jaribu fanya hivi.
Mama!
Sukuma pole pole. Aya, sukuma. Aya, sukuma sasa. Usiwe mzembe wewe. Utaua mtoto. Sukuma, jikaze. Jikaze hata kubana miguu. Usibane miguu, jikaze, jikaze, jikaze. Aya, sukuma. Sukuma sasa. Taratibu. Taratibu, sukuma, sukuma. Sukuma, mimi nakusaidia, usishike hapo. Aya, sukuma.
Mama!
Pole. Pole pole. Aya.
Sawa. Poleni bwana.
Asante, pole.
Pole. Jamani mbatari. Pole sana.
Hivi ni kitu gani kinaendelea katikati hapo?
Utajua nini? Utajuaje na mambo yamefichwa?
Kitu subiria msiba huu. Bwana Kibatari, wewe ni shemeji yangu bwana. Sawa. Umeshakula wengi sana. Huyu tunamtaka wenyewe. Amna bwana, huyu tunamtaka wenyewe bwana. Usiwe mkaidi hivyo bwana. Umekula wangapi?
Sawa, ni wengi.
Nisikize vizuri. Ukiwa mbishi, mimi nitakuonyesha kitu kimoja cha ajabu sana.
Hebu nipeni subira.
Nitakufanya kitu kimoja kibaya sana. Kaa ukijua kwamba kibatari siku zote hakiwaki bila pamba.
Naelewa mzee.
Mimi ndio pamba.
Hebu nifikirie.
Wifi, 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 mtoto kaamka, wifi, wifi, mtoto kaamka.
Haya ni maajabu ya wameshafanya mambo yao tayari.
Hivi wewe inaweza ikawaje kwamba mtoto akaamka?
Haiwezi katokea, haiwezi. Wapi?
Odi. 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 Odi.
Karibu. Nani?
Hapa mchungaji.
Kijana. Karibu sana. Aha, basi sawa, karibu.
Asante.
Karibu ndani, karibu kiti.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jisikia uko nyumbani kijana, karibu sana. Karibu tukae, karibu tukae.
Asante.
Ndio. Allah. Jala jala. Ndio.
Asante mwenyekiti.
Sawa.
Mwenyekiti, kwanza nashukuru hapa nimefika salama, nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Ndio.
Kilichonileta hapa ni na mazungumzo kidogo na wewe katika hiki kijiji.
Karibu, karibu, jisikie huru, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Zungumza chochote unachotaka kuzungumza, maana hapa ndo kwa mwenyekiti.
Asante.
Matatizo yote ya kijiji hiki yote lazima mimi niyapate ili tuweze kuangalia tunafanyaje.
Asante.
Na wewe naona sura yako kidogo ni mpya. Kwa hiyo ndo maana ndio.
Ni kweli hujakosea, mimi sio mwenyeji sana kwenye hiki kijiji. Natoka kijiji cha pili hapo pembeni, kijiji cha Kayumba. Ni mchungaji, naendesha huduma kule.
Okay. Aha, mchungaji.
Ni mchungaji Damas.
Karibu sana mchungaji.
Amina sana.
Jisikie amani sana.
Amina sana.
Karibu sana kwenye kijiji changu.
Amina sana.
Ndio.
Amina.
Nafikiri uwepo wako tunaweza tukapata jambo jipya. Karibu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Cha msingi hapa katika kijiji, kama mimi ni mchungaji, nimeona vitu ambavyo kidogo katika ulimwengu wa roho havijakaa sawa. Sasa Roho wa Bwana kama ameniambia majuzi niweze kufika katika kijiji, lakini nimeona nianze kwanza kwa mwenyekiti kupata kibali. Kwa nataka nifanye maombi kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu anavyoniongoza katika kijiji kutokana na matatizo yaliyopo hapa. Kuna matatizo ambayo uchawi, lakini pia kuna laana ambayo inatembea kutoka familia moja mpaka kwenda familia nyingine. Na sisi ndio ambao Mungu ametupaka mafuta kwa ajili ya kuwakomboa na kuwatangazia watu habari njema, habari ya Yesu Kristo aliye hai. Sasa nimekuja kukomboa hiki kijiji kwa uwezo wa mkono wa Bwana, ila ninachohitaji ni ruhusa kwako kwanza.
Okay, kwanza kabisa mchungaji, katika vitu ulivyovizungumza, kwa kweli mimi niseme Mungu amekuonyesha kitu kikubwa sana katika hiki kijiji.
Amina, amina.
Na hayo uliyozungumza katika kijiji changu yamekuwa ni tatizo kubwa. Watu hawalali, watu hawapumui, watu wanalalamika mazao. Tumejaribu kufanya kila tunachokifanya, tunakosa nini cha kufanya. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja mchungaji, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Ndio, ndio, ndio. Asante sana, asante sana.
Kwa sababu mimi mamlaka nilionayo, tutapita nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, mtaa kwa mtaa, chumba kwa chumba, tutafungua milango, tutafanya hilo swala.
Hadi
Na mimi nishukuru kwamba Mungu ameweza kukuelekeza kwangu ili tuweze kulifanya hili zoezi.
ya ni Bwana.
Na nafikiri sasa, mimi nafikiri tusipoteze muda.
Yes. Ndio.
Kwa sababu tayari tumeshafika. Mimi ngoja niage. Nani? Mama nani? Nyabwiro? Mama Nyabwiro? Ila haina haja kwa sababu mwana mchungaji upo.
Haina haja.
Mimi nafikiri twende, nitampigia simu tu, haina shida.
Yeah. Haina shida.
Twende. Kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa sana mchungaji. Hiki kijiji imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mchungaji, huyu mtu bwana ni tayari hawezi kuongea, haongei mke wake. Odi.
Karibuni
Ba ujambo? Mbako tumemkuta?
Yupo.
Mwite. Mwite, tuna mazungumzo naye kidogo hapa. Lakini na wewe uwepo. Aongee.
Ongei.
Yaya, aongee. Kwa hiyo bwana sikiliza. Mimi mwenyekiti, sawa? Huyu ni mchungaji, sawa? Amekuja kukufanyia maombi. Sikiliza. Amekuja kukufanyia maombi uweze kuzungumza. Huyu roho wa Bwana amemshukia. Kwa hiyo tunatokomeza yale matatizo yote ya watu kama nyinyi. Mchungaji, karibu.
Mimi ni mchungaji, natokea kijiji cha pili. Roho wa Bwana ameniongoza nije katika hiki kijiji kuwaweka huru kutokana na laana na mikosi ambazo mmekuwa mnateseka.
Kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo najua uongei na nimeambiwa na mwenyekiti. Kwa hiyo naomba pige magoti saizi upone, uweze kuongea, urudi katika hali yako ya kawaida.
Kweli.
Maana hizo ni nguvu za giza.
Sawa sawa.
Sasa Mungu anaweza.
Ndio.
Nataka nikurudishie ulimi wako, nikurudishie afya yako, uzima wako. Sasa hii piga magoti chini.
Sawa.
Roho wa Bwana amenituma kuwatangazia habari njema.
Piga magoti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tizama kijana wako huyu namleta mikononi mwako. E Mungu ukamtaimie, e Mungu ukamlinde, e Mungu ukamwokoe, ukamsaidie. E Mungu, umesema wewe umeteseka msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu, naye huyu ni mwanadamu. E Mungu, tazama tatizo lake, tazama familia yake, tazama watoto wake, tazama na mke wake. Mungu, namkabidhi mikononi mwako. Kila pando ambalo wewe kulipanda katika maishani mwake nalitoa sahihi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe umesema uwezo, uzima upo katika ulimi. E Mungu, natamka sasa uzima ndani ya ulimi wake, natamka uponyaji, natamka e Bwana maishani mwake, natamka baraka sasa katika ulimi wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu Kristo aliye hai. Aya, tamka sasa, tamka sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mpepo, nguvu za giza zilizokaa kwenye ulimi, nguvu za giza zilizokaa katika ulimi, nguvu za giza, toka, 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 toka. Fire in the name of Jesus, in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nguvu za giza, nguvu za giza, laana, laana, toka, laana, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea, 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 pokea sahi, pokea sahi, pokea sahi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Tamka kwa jina la Yesu Kristo, narudisha ulimi, narudisha ulimi wako kwake katika Mungu wa roho. Tamka jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa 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 jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, uponyaji, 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 uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yes, yes, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Ongea, jaribu kuongea.
Nimeongea. Nimeongea. Mama Dani, nimeongea. Nimeongea, nimeongea. Baba mchungaji.
Mchungaji. Baba mchungaji, nashukuru kwa kazi nzuri. Yaani hawa wanakijiji wangu kwa kweli, Sasa mchungaji, kuna sehemu nyingine kuna tatizo, tunaondoka.
Nimeongea. Nimeongea.
Amina.
Hawa
Hiyo ndio kazi iliyonileta.
Nimeongea.
mimi nafikiri nashukuru.
Asante.
Nashukuru sasa mambo yatakuwa mazuri.
Asante sana.
Sasa mchungaji, asante nashukuru, asante nashukuru.
Asante sana mwenyekiti.
Mungu huyu.
Sasa mchungaji, nafikiri tunaweza tukaelekea sehemu nyingine.
Amina. Uwe na amani ya furaha.
Mchungaji bwana wewe, mchungaji wewe bwana. Watu walikuwa wanapata shida. Ila sasa nikwambie kitu. Kwa kweli kitu unachokifanya kinaonekana. Na kweli Mungu yupo.
Mungu.
Mungu yupo na anaonyesha miujiza yake kwamba hata wale walikuwa hawawezi kuongea sasa hivi wanazungumza. Twenzetu bwana mchungaji. Wewe mtu mwenyewe bwana. Afadhali tuondoke bwana. Huyu mchungaji, umeona mambo sasa? Mimi nilikwambia mchungaji. Mchungaji, hiki kijiji hatari, mimi kimenishinda. Mimi nakwambia mwenyekiti, mimi nitakuja kujivua mwenyekiti. Watu wanapotea.
Hapana, usijivue.
Yuko wapi? Yuko wapi mwenyekiti? Yuko wapi sasa yule mtu?
Atakuja.
Eh?
Atakuja. Uwepo wangu tayari ameshautambua, kwa lazima arudi.
Ah! Mwenyekiti mimi.
Ameshajua kuwa nipo hapa, kwa lazima arudi.
Wewe mchungaji.
Na wala hayuko mbali.
Eh?
Hayuko mbali. Lazima atarudi, hayuko mbali, yupo hapa hapa.
Kijiji hiki bwana hatari.
Atarudi.
Mtu
Alishajua uwepo wangu.
aisee ni hatari sana. Wewe mchungaji bwana wewe.
Hayuko mbali.
Wewe toba nafsi yangu wewe utanitoa roho. Huyu mtu hatari sana. Mchungaji, huyu mtu ni hatari sana.
Kwa jina la Yesu.
Wewe mchungaji tumekwisha. Wewe mchungaji.
Usiogope.
Eh?
Hayuko mbali.
Mchungaji tumekwisha. Wewe mtu anapotea potea namna hii?
Usiogope.
Kimeujiza. Ah, mchungaji wewe, mimi nakwambia mchungaji.
Kuwa na imani, hayuko mbali.
Wewe mchungaji wewe.
Usiogope. Usiogope. Kuwa na imani.
Ah.
Upo na mimi. Yes. Nilikwambia atarudi. Usiogope. Nilikwambia atarudi. Nguvu za giza haziwezi kumshinda Mungu aliye hai. Nguvu za giza haziwezi kumshinda Mungu aliye hai. Leo ni siku ya mwisho ya uchawi wako. Yes. Yes. Umetesa watu wengi sana. Sasa huo uchawi wako leo ndio siku ya mwisho. Na kwenda kuutoa. Nguvu za giza haziwezi kumshinda Mungu aliye hai. Leo ni siku yako ya mwisho. Uchawi wako utauacha. Uchawi wako utauacha.
Kabisa.
Hauna mamlaka ndani ya nguvu za Yesu Kristo aliye hai.
Kabisa.
Na kuamuru uchawi uliokaa ndani ya mizimu za mababu, mizimu za mabibi. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuamuru sahihi, na kuamuru sahihi. Toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire in the name of Jesus. Yes, of Jesus. Yes. Nguvu za giza zina mamlaka. Nguvu za giza zina mamlaka. Ukakuwa huru sahihi. Kila pando ambalo shetani aliweka katika maisha yako nakwenda kulitoa, na kwenda kuling'oa, na kwenda kuling'oa, na kwenda kuling'oa. Toka kwa jina la Yesu Kristo. I set you free in the name of Jesus. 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 Wewe mizimu, wewe pepo uliyebakia, wewe pepo uliyebakia, wewe pepo uliyebakia. Toka! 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. I command you in the name of Jesus. I command you right now. I command you. Loose pack and go out, out, out. In the name of Jesus. Toka in the name of Jesus. Loose pack and go right now in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Yes, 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 yes. By power and by fire and by force. Loose pack and go in the name of Jesus. Stand up, stand up, stand up. Yes, yes, yes. Mungu amekufungua. Yes, yes. Hakuna pando ambalo shetani anakwenda kuliweka tena. Hakuna. Uko huru sahihi. Uko huru sahihi. Wewe sio mchawi sahihi. Mungu amekufungua. Simama, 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 simama. Say hi. Pia hata una matatizo. Hata wewe pia una matatizo.
Mimi matatizo nayatoa wapi mwenyekiti?
Utaenda hata kwako pia.
Wewe mchungaji.
Set you free. Yes, yes.
Hii kazi uliyoifanya kwenye kijiji hiki, tunakwenda sehemu nyingine. Kazi haijaisha. Tunatokomeza watu kama hao wa vijijini walikuwa wamezidi. Twende sehemu nyingine mchungaji. Na huyu atakuwa msaada kwetu kwa sababu anawatambua ndugu zake walikuwa wanacheza hii michezo. Alao tuondoke.
Hata watu waliotoa kafara Mungu atakwenda kuwafungua.
Twende. Twende bwana. Bwana. Mungu mkubwa huyu.
Twende bwana. Wewe kiatu cha nini bwana? Twende tumwai mchungaji bwana wewe. Namna gani vipi?
Jitahidi kuwa unazionyesha zile baba.
Odi odi.
Karibuni, karibu mwenyekiti.
Asante.
Shikamoo.
Ba mjambo.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Habari za nyumbani?
Mchungaji, nafikiri na hapa napo ni sehemu sahihi kwa ajili ya lile zoezi letu.
Karibuni.
Pia na hapa kuna matatizo.
Ndiyo mchungaji.
Sasa hii nyumba naona kuna matatizo makubwa sana. Na wala si hawa ambao ndio wenye matatizo. Kuna hawa wana mwenye matatizo, no, mwenye matatizo namuona baba mmoja ambaye ndio kiongozi wa familia hii, ndio mwenye matatizo.
Hawa matatizo hawana? Mchungaji, hawa hawana matatizo?
Kwa hiyo tukimpata yule ingekuwa mume wake, sijui
Ah, mume wake, Mume wako yupo?
mume wake.
Yupo mwenyekiti.
Yes, thank you.
Basi tu aje aje haraka sana.
Yule ndio na shida naye.
Mwambie mwenyekiti mimi nataka kuzungumza naye. Michezo.
Baba Njiwa.
Mwambie aje. Hawa wana matatizo kabisa.
Hawa matatizo hawana.
Hawana kabisa.
Baba Njiwa.
Hawana. Hata huyu hana matatizo.
Waambie waondoke, nitawashushia timbwili huko.
Mimi ni
Ah, njoo bwana usalimiane na wageni wewe.
Nishawaona tayari huko.
Unawafahamu jamani mwanangu na wewe.
Nguvu za giza huwa zinaweza kuona katika ulimwengu wa roho.
Nitawashushia timbwili timbwili hilo, watenda na maji na waambieni.
wewe usimtishe mimi mwenyekiti bwana, toka ndani huko.
Njoo basi mwenyekiti anakuita.
Unataka kuleta unaleta masiara nini?
Muondoke kabla sijatoka huko.
Wewe unazungumza na serikali unajua?
Ninawaelezeni muondoke. Bado mko hapa?
Basi wasalimie kwanza, uwe na heshima basi.
Na shida gani? Nini niwasalimia kina nani?
Kwanza uwe na adabu. Mimi mwenyekiti wako wa mtaa, hujui kama mimi mwenyekiti wako wa mtaa?
Mwenyekiti kwako, sio kwangu.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Unataka kunipiga?
Huyu ndio alikuwa anamhitaji.
Aha. Kwa hiyo umekuja. Umeamua kuniletea huyu mtu humo.
Mimi mwenyekiti.
Ninawatoaga mijasho hawa.
Kwanza nimesema teremka chini.
Ushapata taarifa yangu eh?
Teremka chini kwanza.
Mimi siwezi kushuka kwa anataka nini huyo?
Wasalimie.
Wewe teremka.
Aondoke.
Mimi serikali nimekwambia teremka chini.
Nakwambia serikali kwako sio kwangu bwana. Mwenyekiti,
Shuka chini, mimi ni mchungaji.
Tuzungumze. Mimi nimekuja katika amani. Kwanza mimi ni kiongozi wa serikali. Umeona bwana?
Mwenyekiti, nakwambia mwenyekiti nitakugeuza mburukenge sasa hivi. Mwenyekiti, nishakwambia serikali kwako.
Teremka chini.
Kwanza yani mwenyekiti nitakugeuza
Mimi teremka chini.
Mwache ashuke, mwache ashuke.
mburukenge sasa hivi.
Yes.
Teremka chini tuzungumze hapa.
Yaani nitakugeuza mburukenge wewe na huyu mwenzio, mtaona hii nyumba moto hapa linawaka.
Mwambie akae chini.
Wewe unanitishia maisha mimi. Wewe unanitishia maisha mimi.
Nakwambia mtaona moto.
Mchungaji.
Hili bara la moto nakwambia.
Nasema mchungaji, mchungaji.
Uchungaji kwake akachunge ng'ombe huko.
Wewe una mamlaka makubwa mchungaji.
Akachunge ng'ombe huko kijijini.
Nasema mchungaji ana mamlaka makubwa sana. Kwa hiyo wewe sikiliza.
Sasa unaonyesha mimi na wewe nani mwenye mamlaka?
Baba, una matatizo.
Umesikia bwana?
Mwanangu sutii basi na wewe upige hata magoti wasikilize.
Nataka Mungu akusaidie. Kaa tu chini. Kaa tu chini nikuombee. Nikuombee.
Nani?
Baba Njiwa.
Umwombee nani?
Brother kaa chini brother. Brother kaa chini.
Nani umwombee?
Kaa chini nikuombee.
Nani?
Brother una matatizo.
Usiniguse.
Ana matatizo.
Huyu mchungaji, huyu anakuja kukuombea wewe na familia yako.
Usiniguse. Uchungaji kwake. Nishasema uchungaji kwake.
Kaka sikubali tu.
Wewe bwana, wewe mbona mbishi bwana wewe?
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwache tu hivyo hivyo. Mwache tu hivyo hivyo. Ni mizimu wala sio yeye. Ni mizimu alizonazo. Ni mizimu alizonazo. Yes. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, I set you in free in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nguvu za giza hazina mamlaka katika uwepo wako. Nguvu za giza hazina mamlaka katika uwepo wako. Katika jina la Yesu Kristo hai, na kung'oa sahihi, na kung'oa sahihi, na kung'oa sahihi. Mizimu, mizimu, haya mizimu, mizimu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, na kuona, na kuona, na kuona, na kuona kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila pando ambalo wewe Mungu kuweka katika maisha kwake nalitoa sahihi, naling'oa, naling'oa, naling'oa kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Natuma moto wa Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza zina mamlaka mbele zako Yesu Kristo aliye hai, na kwenda kuzitoa sahihi, na kwenda kuzitoa sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, I set you free in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo hauna mamlaka, hauna mamlaka mbele ya Bwana. Pepo hauna mamlaka. Toka kwa damu
Mwenyekiti.
Wewe toba
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jamani mwenyekiti.
wewe unaenda
Kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Serikali yako mwenyekiti. Mwenyekiti serikali.
Pepo, pepo, mwache, pepo, pepo, toka kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
huyu anapotea, huyu anapotea.
Kwa jina la Yesu, toa, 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 toa ile beseni hapo juu. Toa, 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 toa uwepo wa Mungu.
Mwenyekiti serikali jamani.
Kwa jina la Yesu Kristo hai.
Wewe serikali jamani mwenyekiti.
Pepo mizimu, pepo mizimu, pepo mizimu, toka, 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 pepo, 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 kwa jina la Yesu Kristo hai.
Mwenyekiti nakufa mimi. Mwenyekiti. Jamani mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo hai.
Mwenyekiti.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwenyekiti.
Toka, toka kuzimu, toka kuzimu, na kutoa kuzimu. Natoa kuzimu, na kutoa kuzimu, na kutoa kuzimu, na kutoa kuzimu katika ulimwengu wa roho, na kutoa kuzimu katika ulimwengu wa roho. Akili yako nairudisha sahihi, akili yako nairudisha sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. I set you free, I set you free in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire, fire in the name of Jesus. Yes, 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 ndio.
Ndio, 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 ndio. Amen. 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 Inuka, inuka. Inuka.
Ndio kapona mchungaji au ataendelea na tabia zake hizi?
Inuka sasa hivi. Inuka. Inuka. Kapona.
Kijana nyanyuka.
Kapona. Roho yake ilikuwa kuzimu, nafsi yake ilikuwa kuzimu. Sasa huyu ndio yeye. Yule alikuwa si yeye, huyu ndio yeye. Yaani huyu ndio yeye. Mlikuwa muishi na mtu.
Mungu kwa kweli Mungu.
Yeye alikuwa hayupo. Huyu ndio yeye.
Ama kweli.
Inuka, mwambie simama.
Simama juu. Simama juu sasa huko.
Mke wangu naomba kipolo changu kile. Na njaa inaniuma tayari.
Unakumbuka vipolo tena mume wangu sasa hivi.
Mimi
Cheki ulivyochafuka.
Huyu ndio yeye, msimwogope tena.
Hii njaa sio mchezo.
Ko.
Kipolo cha wali kipo.
sasa mimi mchungaji, mimi kwanza nakushukuru. Kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Ila Mungu, mimi najua Mungu ndo atakayekulipa mchungaji. Mimi mwenyekiti sina uwezo wa kukulipa. Ila ninachotaka kukuomba, nitaitisha mkutano. Uje ufanye maombi kwa sababu nami
Na kanisani nitakuja.
Ni kweli kabisa mchungaji, anachokisema mume wangu ni hivyo hivyo. Tutakuja kanisani. Furahi sana unaenda kuolewa sasa hivi.
Mke wangu atakuwa mwimba kwaya huyo.
Kwa hiyo mimi nafikiri hao wamemtambua Mungu sasa. Wamejua nguvu ya Mungu iko wapi.
Kweli kabisa.
Yes.
Kwa hiyo mimi nawashukuru.
Haya mchungaji, asante sana.
Mje kanisani.
Karibu. Tunakuja mchungaji.
Kijiji cha pili nipo Kayumba.
Jumapili kesho kutwa tu tunakuja.
Mimi nitafika, nafika leo hii.
Njoni. Na wewe pia njoo kanisani.
Mchungaji, mimi nakushukuru sana.
Na wewe
Haya, karibuni.
Nakushukuru sana.
pia nimekuambia una matatizo.
Mungu. Mimi sina matatizo mchungaji.
Una matatizo, itakwenda nyumbani kwako.
Mimi sina mimi mchungaji, mimi matatizo sina.
Haya, mbaki na amani ya Bwana.
Haya,
Watu wenye matatizo hawashiki hivi vitabu vya Mungu, hawashiki.
Kutangulie mchungaji.
Hebu
Wanaungua.
karibuni tena. Unaenda kuolewa sasa.
Wanaungua.
Wewe naomba ukoko bwana, mimi njaa inaniuma.
Wanaungua wenyewe.
Unaye jamani na ukoko wake.
Utakaa njaa ishaniuma tayari.
Jamani unaenda kuolewa sasa hivi sana hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchangamke. Kwa Bwana lazima uchangamke.
Amina.
Naona leo kidogo mafuta tuliishiwa. Kwa hiyo hatutaweza kutumia maiki. Nitaongea tu hivi. Roho ya Bwana yuko pamoja nami. Neno lake lazima lifike. Haleluya. Haleluya. Somo la leo na kichwa cha leo ni kwamba kuzishinda nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Kwa kama unaandika andika, kuzishinda nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna vita vikubwa sana. Katika ulimwengu wa roho kuna vita ambavyo lazima uzishinde wewe kama ni mwana wa Mungu, wewe kama mwana wa Mungu uliokoka. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo lazima yanakufesi. Kwa hiyo lazima uwe una nguvu kwanza ndani yako ili uvipige navyo hivyo vita, ili uvishinde katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja katika Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu. Fungua Biblia yako na mimi. Luka Mtakatifu 9:1. Luka Mtakatifu 9:1 inaniambia akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. 2 nasema akawatuma wa utangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, tutaendelea baadaye kidogo. Kwa hiyo nisikilize kukusaidia. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, unapokuwa uko chini ya mkono wa Bwana, unakuwa na mamlaka, unakuwa na uwezo wa kupiga kila pepo katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni vita ambayo unatakiwa upigana nayo katika kikawaida kabisa, katika biashara yako unapokuwa umeifanya. Ili uweze kutangaza ufalme wa Mungu, ni lazima kwanza uwe na mamlaka. Uache huo uchawi, uache huo uzinzi, wizi na ujambazi na huo ukahaba. Lazima kwanza uache huo uchawi. Mungu aliye hai, Mungu Mwokozi aliyeokoa maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uache uchawi na huo uzinzi, uache kwanza, ujitakatishe moyoni mwako. Ndio maandiko yanaponiambia kwenye kitabu cha Yohana cha Mathayo 5:8, unaambiwa heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Kwa ukitaka
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lazima kwanza una moyo safi, lakini ili uweze kupata mamlaka. Uko hapa lakini huoni kufanikiwa. Uko hapa unajisikia kabisa moyoni mwako, huoni kutoka hapa, unaona majaribu yamekushinda. Majaribu, majaribu, haya majaribu. Nimepewa mamlaka ya kukutangazia habari njema. Pita mbele. Uko hapo unajisikia kuchoka, huoni safari ya kutoka hapo, huoni kabisa. Pita mbele. Mungu ananiambia pita mbele. Upo hapa, upo hapa. Inawezekana wewe ni mchawi, ulikuwa mchawi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa unatenda dhambi kipindi huko kwa shetani, lakini umekuja mahali mkono kwa Bwana huko. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwafungua. Mungu anafungua sahihi. Mungu Mungu anafungua sahihi. Njoo, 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 usiogope, usiogope. Hiyo sauti inakwambia usitoke ni ya shetani. Hiyo sauti inakwambia usije ni ya shetani. Sikiliza, inakwambia njoo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Niweke mkono mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Ndio Mungu aliyokusudia. Asante mama, asante mama, asante mama, asante mama. Simameni wazee wa kanisa, simameni, niweke mkononi mwa Bwana. Nataka nitoe kila pando ambalo lilokaa mbele kwenu. Kila nguvu za giza, kila uchawi, kila uchawi uliokaa kwenu. Mungu afungue sahihi. Mungu anataka wafungue sahihi. Kila pando ambalo adui aliloliweka kwenye maisha kwenu linakwenda kung'olewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila pando lilokaa hapo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, natoa nguvu za giza zilizokaa kwa binti huyu, kwa binti huyu wa kwako, e Mungu uliyemchagua, e Bwana. Maana Yesu umesema nimewachagua wala nyinyi hamkunichagua. Wewe Mungu umemchagua, umempenda. Natoa kila pando lilokaa hapa, natoa kila pando lilokaa hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka pepo, toka shetani, toka pepo, toka shetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akafanikiwe maishani mwake kote, akafanikiwe, aone baraka, aone neema, aone miujiza. Mungu kamtendee, Mungu kamsaidie kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Baba mtakatifu, wewe unayeweza, namleta kijana wako huyu, ulimjua toka akiwa tumboni mwa mama yake. E Mungu, namkabidhi mikononi mwako sasa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza nazitoa sasa, nazitoa sasa. Toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ukawe free. I set you free in the name of Jesus, in the name of Jesus. I set you free, I set you free. Fire! Fire! Amen. Baba uliye hai, namleta kijana wako huyu mwingine uliyemchagua. Nabariki elimu yake, nabariki masomo yake, nabariki, nabariki, nabariki. Nampa neema sasa. Pokea neema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu za giza zilizokuwa na mzingira, kila nguvu za giza zilizokuwa zinamzingira, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. I set you free in the name of Jesus. Amen. Mungu Kristo uliyekufa msalabani kwa ajili ya binti huyu, namkabidhi mikononi mwako, e Bwana, ukamsaidie. Father, in the Kristo uliye hai uliyekufa msalabani kwa ajili ya binti huyu, namweka mikononi mwako sasa. Kila pando usilolipanda, e Bwana, nalitoa kwa damu ya Yesu Kristo. Pepo uliokaa hapo umemfanya asipate mchumba wala asiolewe, asione, e Bwana, asione kuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka pepo uliokaa kwenye kizazi umemfanya asiolewe siku nyingi, toka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo, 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 na kuamuru kwa damu ya mwana kondoo, na kuamuru, na kuamuru, toka in the name of Jesus.
Mungu uweza ukapate kushuka na kuweza kumpigania katika jina lako Yesu Kristo.
Kizazi, kizazi chake
Mungu uweza ukapate kushuka na kuweza kushusha moto wako kwa jina lako Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Mungu naliweka free kwa damu ya mwana kondoo, na kuamuru wewe tumbo, maumivu uliokaa kwenye tumbo atoka, maumivu toka, na kuamuru toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka.
Mungu uweza Baba ukapate kuonyesha nguvu zako, ukapate kwenda kumponya sasa mtoto wako. Mungu uweza ukapate kwenda kumfungua, ukapate kwenda kumfungua kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo.
I set you free in the name of Jesus.
Mungu uweza ukapate kwenda kuonyesha uwezo wako. Mungu uweza ukapate kwenda kuonyesha, Mungu uweza ukapate kwenda kuonyesha uwezo wako.
Kwa jina la Yesu Kristo, ukamtaimie Bwana, ukamsaidie Bwana kwa damu ya mwana kondoo.
Mungu uweza mponye binti huyu, mponye binti huyu kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen. Mungu amekufungua, Mungu amekufungua.
Asante Mungu uweza, asante Mungu uweza, asante Mungu uweza.
Asante Yesu Kristo.
Nguvu yako inaenda kuonekana sasa, nguvu yako inaenda kuonekana sasa, nguvu yako inaenda kuonekana sasa.
Asante Yesu Kristo. Baba, Baba, Baba uliye hai, Baba uliye hai, Baba uliye hai.
Mponye Mungu uweza, mponye Mungu uweza. Moto, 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 moto.
We pepo, we pepo, we pepo, pepo la ukoo, pepo la ukoo, pepo la ukoo, toka kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto, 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 moto. Kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Mwinue, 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 mwinue. Mungu amekufungua. Mungu amekufungua. Mungu amekufungua.
Damu ya Yesu inanena mema.
Unajisikiaje?
Ya Yesu inanena mema.
Simameni kanisa, simameni kanisa. Imba.
Damu ya Yesu inanena mema.
Mungu. Wakawa watu wanaingia kwenye makanisa, wengine wanaingia kwenye misikiti. Mnaona wajukuu zangu? Ndio hivyo sasa, ndio hali hii ikawa imeisha. Mambo yote yaliyokuwa yanaendelea kwenye uchawi huu, watu wote waliokolewa wakakombolewa, wakawa ni wakwenda kusali kwenye nini na nini. Sawa kabisa, wajukuu zangu.
Sasa bibi, ule mtoto aliyefariki akafufuka alienda wapi?
Wewe una maswali mengi, alafu wewe ni mjanja. Huyo mtoto mnayemsemea kuwa alikufa akafufuka, ndiyo mimi. Sasa wajukuu zangu, ndio historia yangu inaishia hapo, wajukuu zangu. Ndiyo mimi niliyekufa nikafufuka kwa mama yangu nikarudi tena. Mnaona? Mmenielewa? Haya wajukuu zangu, mkaoge wengine, mnasikia? Sasa tumeshamaliza, mkaoge. Haya, haya wajukuu zangu, bye.
Kwaheri.
Haya.
Kuna kapatikana huko.